Yaani azungumze kabla ya kampeni. Sawa? Na ilikuwa anaweza akavizungumza kwa press, anaweza akazungumza hata kwa kutype tu kwenye mtandao wake wa Instagram au Facebook, anaweza akazungumza kuja kwenye matawi yetu. Unaelewa? Kwamba jamani, Simba kuna shida kwamba basi lilikuwa lina tatizo, kwa hiyo tumekaa kama bodi kama nini, tumeamua basi liuzwe ili tuweze kutengeneza gharama tupate basi lingine kuliko kuwa nalo lile la zamani. Ah, okay, sawa. Lakini anakuja kuzungumza leo kwenye kampeni ili sisi wanachama tukechi nini, yani tushike kitu gani? Kwamba tumuone yeye ni mtu mzuri zaidi, tumuone yeye ni mtu wa maana, waliokuwepo pale hawana maana, kwa sababu waliokuwepo mpaka sasa hivi hawajatuambia. Unaelewa? Hawajatuambia kama basi limeuzwa, kama basi liko wapi, lakini tunatoka tunapata kauli moja kutoka kwa afisa habari kwamba basi liko gereji Vingunguti. Unaelewa? Na sisi tunajua hapo kutokana na maneno mengi yaliyozungumzwa kwamba yule African Carrier kazuia basi kutokana kwamba anahitaji udhamini wake nembo ikae kwenye jezi. Sawa? Hayo ni maneno ambayo alikuwa anazunguka, lakini baada ya hapo akaja akajibu afisa habari kwamba basi lipo gereji linafanywa marekebisho, baada ya hapo basi litarudi. Lakini yeye leo mwenyekiti anatoka na kusema kwamba basi limeuzwa. Ndio maana nakwambia ni mtu ambaye anahangaika, hajui hata kilichomweka pale ni kipi. Unaelewa? Mimi nasemaga kila siku, unajua watu watashangaa kwamba kwa nini Nyamisimba anazungumza hivi, mbona anajiamini, sijui nini. Wazungu wana kauli moja wanasema the size is not everything. Unaelewa? Kwamba ukubwa wa kitu au muonekano fulani usikufanye kwamba kuamini kwamba kiko sahihi zaidi. Unaelewa? Kwamba wasimuone Mangungu kwa jinsi alivyo, labda mtu mkubwa, ana elimu, ana nini, atakuwa sahihi kwenye utawala na uongozi. No, sio kweli. Hawezi. Hawezi kabisa kwenye uongozi. Kwa sababu gani nasema hawezi? Simba ina pande mbili. Ina upande wa bodi ambao ni mwekezaji, ina upande wa bodi ambao ni wanachama na mashabiki wake. Sawa eh? Ambao huo upande tuna mwenyekiti upande wa bodi ambaye anashika bodi yote memba ambaye ni Try Again. Sawa? Tuna mwenyekiti upande wa Simba ambaye anashika wanachama na wapenzi wote wa Simba ambaye ni Mzee Mangungu. Yeye ndo mtu wa kutulisha sisi. Bodi members kazi yake ni kutengeneza vitu vyenye mantiki. Unaelewa? Ambavyo hivyo vitu board members wanakaa kama hiyo mipango labda wameuza basi, mpango wa kusajili wachezaji, mpango wa uwanja, kujenga, sijui mpango, kuna vitu vile vya klabu vile muhimu. Lakini kuna baadhi ya sisi ambao wanachama na mashabiki ambao tuliokuwepo tunataka tupate taarifa iliyokuwa sahihi ndani ya klabu yetu. Unaelewa? Tuna afisa habari. Afisa habari hawezi kuja kuzungumza kitu ambacho kilichokuwa nusu. Unaelewa? Lazima atakuja kuzungumza kitu ambacho kilichokuwa sahihi. Ataambiwa na upande wa board members, ataambiwa na CEO, ataambiwa na nani. Hawezi kuzungumza kitu ambacho yeye hakijui. Unaelewa? Lakini Mangungu ni mtu ambaye anakuja kwa wanachama. Unaelewa? Wanachama wa Simba. Jamani, basi la Simba limeuzwa kutokana na 1 2 3. Hata maneno tunapoyasikia kwenye maredio, kwenye mitandao ya kijamii huku na huku, lakini sisi tunajua kwamba basi limeuzwa kwa 1 2 3. Unaelewa? Simple. Yaani haihitaji mambo mengi. Unaelewa? Tumemkosa Manzoki kwa sababu 1 2 3. Simple. Unaelewa? Tumemkosa Adebayo 1 2 3. Simple. Unaelewa? Lakini leo hii anakuja kusema kwamba basi la Simba limeuzwa ila yeye anajitoa. Basi limeuzwa yeye anajitoa. Unaelewa? Oh, mimi sijui si usiki sijui nini, lakini basi limeuza, mimi sijauzwa, lakini nawajua watu wengi sana wamejimilikisha mali za Simba, wamejimilikisha vitu vya Simba, lakini mimi sio kawaida yangu, sijaumbwa hivyo, siwezi kuongea. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye hana falsafa au hana njia sahihi ya kampeni, hajui nini azungumze kwenye kampeni. Unaelewa? Hajui kitu gani sasa hivi muda wa kampeni azungumze na kuwa convince wana Simba kwenda kumpigia kula. Unaelewa? Eh? Hajui kwa sababu yuko pale, hajui hata yuko pale kwa kazi gani. Hajui hata yuko pale kwa shughuli gani.
Hapo hapo hajui labda kwa upande ambao halikuwepo. Kwa kauli ambayo aliizungumza Mangungu, uone labda kwa jicho lako la mwewe, uone labda amegawa upande miwili kwa kauli yake aliyoizungumza hii leo.
Ya, ni kweli amegawa. Kwa sababu nasema amegawa kwa sababu moja. Yeye kazungumza binafsi. Sasa sijui, hembo hapo kwanza kuna kitu tukiweke sawa. Sijui kazungumza upande kama wa klabu ya Simba Au kazungumza upande wa wanachama wa Simba, au kajizungumzia yeye binafsi? Kwa sababu kile kitendo cha kuzungumza kwamba yeye anawajua watu waliojimilikisha mali za Simba kinyume na utaratibu, na yeye anawajua lakini hatoweza kuongea kwa sababu yeye hajaumbwa kuzungumza hivyo vitu, unaelewa? Na anajua maovu mengi ndani ya Simba, unaelewa? Kipindi hicho anazungumza yeye akiwepo ndani na anahitaji tena kugombea na anahitaji tena kurudi huko huko. Unaelewa? Kwa hiyo anajua, kwa hiyo anataka kwenda kulipiza kwa kutumia njia gani? Swali la msingi, anataka kwenda kulipiza kwa kutumia njia gani?
Ni kama vile unakomoana.
Na kama vile wanakomoana. Na kama anajua ndani hakuko shwari, kuna maana gani ya kukaa kwenye nyumba ambayo unajua hii nyumba mimi hainilizishi?
Na kuna haja gani ya kuja kugombea tena?
Kuna mtu mmoja anaitwa Nkwabi. Huyu mtu alijiuzuru, unaelewa, kwenye nafasi ile pale ya mwenyekiti, na mpaka leo hakuzungumza kitu, alinyamaza tu kimya. Huyu ni mtu ambaye anajua vingi, anaelewa vingi, lakini aliamua kuziba mdomo wake na kunyamaza, kutumia hekima. Lakini wewe kama unaamua kunyamaza na kutulia, lakini hekima ikakushinda busara, ukaamua kutoka na kwenye media na kuzungumza vitu ambavyo unaona kabisa vinaenda kugawa upande wa Simba, kwamba tuone kwamba kuna upande ambao watu wanajimilikisha zaidi mali za Simba ndio maana timu inayumba. Kuna upande watu labda wanaidhulumu zaidi Simba ndio maana Simba inayumba. Kuna upande unajua Mangungu ana uwanja mkubwa sana wa kuzungumza kwenye kampeni. Sawa eh? Mimi nimueleweshe mzee wangu labda kama atakuwa haelewi vitu vya kuzungumza kwa wakati huu. Ni vitu vya kuzungumza ambavyo anaomba kula kuelekea kwenye uchaguzi wa tarehe 29, unaelewa, arudi tena kukaa kwenye kile kiti. Ni vitu vya kuzungumza kwa sababu tuna miaka takribani 7 tunaenda miaka 8. Sawa? Hatujaingiza wanachama wapya ndani ya Simba, unaelewa, kadi mpya hazijatoka za wanachama. Ni vitu ambavyo vya kuzungumza kwamba hizi kadi kwa nini hazijatoka, ni kuna utaratibu gani ambao unafanyika hizi kadi zitoke au zisitoke, kipi kinazuia. Ni vitu ambavyo yeye ndio inabidi avizungumze kutulisha sisi wanachama, unaelewa. Utaratibu wa miundombinu kwa mfano, kuna utaratibu ambao sisi kupitia mwenyekiti Try Again alizungumza kabisa kwamba Adebayo tutampata. Yeye kama yeye ana uwezo wa kuja kulizungumza tulimkosaje Adebayo, unaelewa, tumemkosaje Manzoki, unaelewa eh? Yeye kama yeye ana uwanda mpana sana wa kuzungumza kuna utaratibu gani umewekwa kwa ajili ya wanachama na mashabiki wa Simba kwa wakati huu wa kampeni kuelekea kwenye mafanikio zaidi, unaelewa? Kwa sababu toka izungumzwe kwenda kwenye utaratibu wa kadi zile za Equity, unaelewa, hakuna utaratibu mwingine wote uliozungumzwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye inabidi afafanue sehemu hizo, kwa sababu alikuwepo ndani, aje azungumze sehemu hizo afafanue, unaelewa. Hizi kadi za ushabiki ambazo za Equity, sawa, zinakaa kwa muda gani? Mtu ukikata hii kadi kwa shilingi 22,000 unakaa nayo muda gani kama mwana shabiki, na muda gani unakuwa mwanachama? Je, kuna utaratibu gani sasa hivi unaokuja ndani ya Simba? Unaelewa? Kwa sababu yuko pale ndani, kivyovyote atakuwa anajua hivyo vitu. Unaelewa? Kuna utaratibu gani unakuja? Na simfundishi ila namuelekeza, ni vitu ambavyo yeye inabidi avifanye. Sawa eh? Sasa hivi, unaelewa? Sio kuja kutuambia kwamba yeye amekaa pale ndo kaifanya klabu kuwa kubwa zaidi, kalifanya jengo la Simba kuingiza hela nyingi zaidi. Sijui yeye ndo alikuwa dalali wa kuwatafuta, kwa sababu jengo la Simba sisi tunavyojua lote limepangishwa. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa dalali wa kupangisha. Tunajua yeye ana miaka mingapi ndani ya Simba? Na miaka 3 sikosei. Sawa. Jengo limeanza kukarabatiwa, yeye anaingia pale jengo lile linakarabatiwa. Kwa hiyo yeye alitoa hela zake mfukoni kwenda kukarabati ile jengo. Sisi tunajua hii kazi yote inafanyika na mwekezaji. Kwa hiyo asitumie kigezo cha mwekezaji kujinufaisha yeye. Adili na upande wake wa wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club. Sawa eh? Ili watu wamuelewe na wamrudishe tena pale. Kinyume na hapo, hana mantiki, hana sera za kurudi kwenye kile kiti pale kuwa kama mwenyekiti wa Simba.
Hapo hapo hana mantiki na wala hana sera ya kurudi pale kwenye kiti cha uwenyekiti wa klabu ya Simba. Wewe kwa mtazamo wako, kwa jicho lako la tatu, ni kiongozi gani, ni kiongozi wa aina gani ambaye hivi sasa wanachama na mashabiki wa Simba mnayemhitaji kuwa pale?
Swali zuri sana. Sasa hivi kwanza mimi napenda niwaambie wale wanachama wote wa Simba ambao wataenda kupiga kura tarehe 29.
Nimeona sasa hivi kwenye kampeni kuna baadhi ya watu walikuwa wanamkataa mtu fulani, sasa hivi wanakuja wanakuambia ni mtu mzuri, atapita tu, atapita tu, atapita tu, atapita tu. Yaani tumechukua sera za kisiasa na tumeziingiza kwenye mpira. Unaelewa? Tumechukua sera za kisiasa na tumeziingiza kwenye mpira. Na ni kitu ambacho tunaenda kukosa sana, kufanya makosa makubwa sana. Unaelewa? Tunamhitaji kiongozi ambaye sisi wana Simba sasa hivi kwanza atakayesubutu na kusimama na kusema kwamba kuna tatizo hapa lirekebishwe. Unanielewa sijui? Upande wa mwekezaji kaisha itengeneza bodi yake, kaisha tengeneza watu wake wako timilifu. Upande wa wanachama wa Simba ambao wenye 51% hatuna mtu timilifu ambaye ni mwenyekiti, inabidi asimame akiwa timilifu. Japo tunasema huyu mtu anasimama anakuwa hana hela. Kwa hiyo hawezi kuwa timilifu kwa sababu hana chochote kitu. Lakini huyu ana nafasi kubwa sana ya mashabiki na wanachama, ambao hao wanachama leo hii tunaweza tukasimama kabisa hapa, sawa, tukasema kabisa mwekezaji hatufai kwa kigezo 1 2 3 4 5, tukalalamika, tukapinga, tukaenda huku, tukaenda huku, tukaenda FIFA, tukaenda kasi, tukaenda huku, tukaenda mpaka mahakamani, na akatoka yule kupitia nguvu ya huyu mwenyekiti. Sawa? Tunahitaji mtu ambaye ataisimama pale bila kuogopa kusema kwamba nikiongea hiki nitaiumbisha klabu, nikiongea hiki nitafanya hivi. Sawa? Ni bora uone ufa kabla ya nyumba haujaiezeka, haujagonga bati, unaelewa? Ukavunja lile eneo ukaziba ufa afu ukaja kuwezeka, kuliko ukaacha ufa ukaja ukaezeka ukapiga gypsum ukafanya kila kitu, mwisho wa siku nyumba ikaja kubomoka.
Kwa hasara.
Ni hasara kubwa sana. Kwa kumweka Mangungu kwenye nafasi ya mwenyekiti, sawa sawa, tumeona ufa na tumeuwezekea juu na kuwekea gypsum.
Hapo hapo ni kama vile kuna kuwa na msuguano. Kitu ambacho mimi nilichomuelewa Murtaza Mangungu ni kama vile yeye alikuwa ni mwenyekiti kivuli kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni kama vile yeye ana nguvu kwa upande wa wanachama, lakini vile vile kwa upande wa bodi ya wakurugenzi kule kuna try again. Si ndio? Huenda labda walikuwa wanamkataza,